Soma mlango wa 11 wa Ibrania.
Ni kwa nini tu jinsi watu katika siku hizo, jinsi walivyofanya, jinsi ambavyo walizunguka zunguka
Ni kwa nini jinsi walivyofanya, jinsi ambavyo walizunguka zunguka wakivaa ngozi, wapendwa, za kondoo jangwani na wahitaji tu, hawana makao na kila kitu kingine,
wakivaa ngozi za kondoo jangwani na wahitaji kila kitu kingine ambamo ulimwengu haustahili
ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, kuwa nao.
kuwa nao. Naona, isomeni,
Isomeni Waebrania mlango wa 11, itawafaa
itawafaa, nanyi mwaweza kuona pale
nanyi mwaweza kuona pale sasa,
vile watu katika asili yao imebadilishwa, yale tunayotukia,
imebadilishwa ayo
yale yanayotukia.
yale yanayotukia.
Sasa una asili ya namna gani basi?
Una asili ya namna gani? Sisi tuna asili ya namna gani wapendwa, tunapoenda kuomba?
Asili yake, kama ningalikuwa na asili ya baba yangu,
Asili yake, kama ningekuwa na asili ya baba yangu wa kidunia,
basi ningefanya mambo ya baba yangu aliyofanya.
ningefanya mambo ya baba yangu aliyofanya.
Lakini sasa kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili,
Lakini sasa kwa kuwa nimegeuzwa, nimezaliwa mara ya pili,
inategemea baba yangu alikuwa na nani.
inategemea sasa baba yangu alikuwa ni nani.
Kama umezaliwa tu kanisani,
Kama umezaliwa tu kanisani, unaye baba sasa wa kanisa,
unaye baba wa kanisa, nawe unaweza kumuita baba ukitaka,
nawe unaweza kumuita baba ukitaka, huyo mchungaji
unaweza kumuita chochote unachotaka,
unaweza kumuita chochote unachotaka, kwa sababu yeye ni baba yako.
kwa sababu yeye ni baba yako. Lakini kama baba yako ni Mungu,
Lakini kama baba yetu ni Mungu,
nawe umezaliwa katika familia ya Mungu,
na umezaliwa katika familia ya Mungu,
unayatafuta mambo yanayohusiana na Mungu.
unayatafuta mambo yanayohusiana na Mungu.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Basi wewe ni mwana wa Mungu,
Basi wewe ni mwana wa Mungu,
asili yako ni asili ya Mungu.
asili yako ni asili ya Mungu.
Ndipo wakati baadhi yao lo, unawasikia wengine wanasema lo,
Wakati baadhi yetu wanaposema kwamba,
unawasikiliza wengine wanasema lo, kanisa letu linaamini ya kwamba siku za miujiza zimepita.
wanaposema wakati wengine wanasema hapana, ni vizuri tukawa na bima, kwa sababu hata hivyo Mungu anaweza akaponya namna hiyo. Siku za miujiza zimepita.
Ungewezaje kuamini siku za miujiza zimepita
Wewe unawezaje kuamini kwamba uponyaji wa kiungu umepita, sio wa lazima,
wakati ile asili yenyewe ya Mungu iko ndani yako,
wakati ile asili yenyewe ya Mungu iko ndani yetu, iko ndani yako?
wakati yeye kwa ujumla ni muujiza,
Wakati yeye Mungu kwa ujumla wake ni muujiza.
asili yake ni muujiza,
Asili ya Mungu ni muujiza, tabia yake ni muujiza.
tabia yake ni muujiza, utu wake wote ni muujiza.
Yaani tabia ya Mungu ni muujiza, utu wa Mungu ni muujiza.
Unawezaje kuwa na kitu kingine chochote ila muujiza?
Unawezaje kuwa na kitu kingine chochote ila muujiza?
Kuzaliwa kwako upya ni muujiza,
Kuzaliwa upya ni muujiza,
maisha yako mapya ni muujiza,
maisha mapya ni muujiza,
hata asili yako ni muujiza.
hata asili kwa sababu ni ya mbinguni ni muujiza.
Jinsi unavyoweza kuangalia nyuma na kusema
Jinsi tunavyoweza kuangalia nyuma sasa tulikotoka na kusema hayo mambo yamekufa, hiyo ni kweli.
hayo mambo yamekufa, hili ni kweli. Mnaona, wewe ni kiumbe kipya, kiumbe kipya
Mnaona, wewe ni kiumbe kipya, kiumbe kipya hakika.
hakika.
Paragrafu ya 94 umeshafika, hebu malizia hiyo.
Hapana.
Sikiliza mpendwa, Bwana Yesu abariki sana. Sikiliza mpendwa, maisha ni muujiza.
Amina. Kweli.
Tunaambiwa mpe mtu maua yake akiwa hai.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi nampa maua ndugu Charles, yani ukimbana kwenye neno yani hapo hata kama alikuwa ameendea maamuzi haraka sana, anakubali kuchinjwa hapo kwamba ise nimeona nilikuwa nimekosea, nilikuwa sijaliwazia hivi.
Amina.
Hapo anageuka haraka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo neno inayombeba
Amina.
kwamba tutakosea, lakini neno linapokuja basi tuwe haraka kulipokea tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati tunaongea na mke wake na akasema, "Aisee ndugu kwenye neno."
Amina.
Alafu yeye anasema yeye anakusikiliza sana. Yaani ukimwambia tu haraka ameshalipokea hiyo. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Ndio inatakiwa hivyo, na mimi pia niwe hivyo kwenu na kwake pia.
Amina.
Hongera sana ndugu yangu.
Amina.
Haleluya. Hebu malizia hiyo 94.
Anasema asili mpya, utu upya,
Asili mpya. Asili mpya, utu upya na uumbaji mpya, tabia ya baba yangu.
uumbaji mpya, tabia ya baba yako. Nawe unaamini na kupenda kila neno
Nawe tunapokuwa tumezaliwa upya, asili mpya, tabia mpya, tunaamini sasa na kupenda kila neno
ambalo yeye alisema.
ambalo yeye alisema.
Kila neno la mwanadamu ni uongo,
Kila neno la mwanadamu inakuwa uongo kinyume na neno hili.
kinyume na neno hili. Hili ni neno la Mungu.
Hili ni neno la Mungu.
Naona Biblia ni ya kweli, sijali yale kanisa lisemayo.
Naona Biblia ni ya kweli. Sijali na hutaki kujali yale kanisa linalosema ikiwa ni kinyume cha Biblia.
Biblia ingali ni ya kweli,
Biblia ingali ni ya kweli.
kweli kwako.
Haleluya. Biblia ingali ni ya kweli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni ya kweli kwako uliyezaliwa mara ya pili.
Haleluya. Amina.
Ehe.
Maana asili yako imebadilishwa.
Maana asili yangu imebadilishwa.
Kama una baba wa kanisa, utamwamini huyo baba wa kanisa.
Kama una baba wa kanisa, utamwamini huyo baba wa kanisa.
Lakini iwapo una baba Mungu,
Lakini iwapo nina baba Mungu,
utaliamini neno la Mungu.
nitaliamini neno la Mungu.
Kama unaye baba kanisani, utaamini hilo kwa sababu wewe ni wa asili yake,
Kama unaye baba kanisani, utaamini hilo kwa sababu wewe ni asili ya huyo baba.
huyo ni baba yako.
Huyo ni baba yako.
Lakini iwapo baba yako ni Mungu,
Lakini iwapo baba yako ni Mungu,
utaliamini neno la Mungu.
utaliamini neno la Mungu.
Kama wewe ni kanisa,
Kama wewe ni kanisa,
utaliamini neno lake,
utaliamini neno la kanisa.
neno la kanisa.
Utaliamini hilo, uache neno, uache Biblia.
Utakuwa vile kanisa lisemavyo.
Utakuwa vile kanisa lisemavyo. Ndio maana leo wanasema kwamba kila kanisa lina fundisho lake. Kila kanisa lina fundisho lake. Leo wanasema hii mingine ni misimamo, sheria. Kwa hiyo neno limekuwa sio sheria tena, limekuwa sio amri, wakati ishara ya kumpenda Mungu ni kushika amri zake na kuenda katika sheria zake. Leo wanakuambia sio sheria, sio makatazo katazo. Mtu anaishi kwa neema. Ujumbe huu kuamini ni ufunuo. Kwa hiyo nisingeweza kuamini Mungu ana nafsi moja na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kama sikukusudiwa. Mimi ni mteule. Nilipobatizwa tu yote yalikwisha. Ala, vinyago moyoni. Ehe, malizia pendo.
Anasema utaliamini neno la kanisa,
Kama wewe ni wa kanisa utaliamini neno la kanisa.
utaamini vile kanisa lisemavyo.
Utaamini vile kanisa lisemavyo.
Lakini ikiwa umezaliwa mara ya pili,
Lakini ikiwa tumezaliwa mara ya pili,
utaamini yale Mungu asemayo,
tutaamini yale Mungu asemayo.
maana Mungu ndiye baba yako.
Maana Mungu ndiye nani?
Ndiyo baba yako,
Maana Mungu ndiye nani?
ndiyo baba yako,
Maana Mungu ndiyo nani wapendwa?
ndiyo baba yako,
Mungu ndiye nani?
ndiyo baba yako, ndiyo.
Ehe, maana yake unasema ndiyo baba yangu, sio unarudia tena, ndio maana rudia mara mbili mbili.
Amina.
Kwa maana Mungu ndiye nani?
Ndiye baba yangu,
Kwa maana Mungu ndiye nani?
ndiye baba yangu.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunatembea kwa sheria ya Baba wa mbinguni.
Amina.
Ehe.
Sio ulimwengu wala kanuni za imani za kanisa.
Sio kufata hayo tena, kufata kanuni za kanisa. Tusimame, malizia Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza hapo, tukaombe. Tumesikia wapendwa, namna ya vinyago vya moyoni, sanamu za moyoni kuondoka ni pale tunapozaliwa mara ya pili. Huo ni muujiza. Kula inakuwa muujiza, tabia ni muujiza, maana ya kimbinguni. Kutembea inakuwa muujiza, kuvaa muujiza. Haleluya! Kila kitu ni muujiza. Nilihudumia ofisini kuanzia asubuhi mpaka nafunga, sijapata kesi, ni muujiza. Leo hatuna shuhuda, sipita kwani una ushuhuda? Wandugu wenye ushuhuda mmekaa tu, kwa sababu si hatuna, yani tunaishi maisha kivi. Kuzaliwa mara pili ni muujiza.
Ehe, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, kwa hiyo aliyezaliwa mara ya pili amejazwa Roho Mtakatifu, maana yake amefufuliwa pamoja na Kristo.
yatafuteni yaliyo juu aliko Kristo. Amina.
Sasa kazi yake ni kuyatafuta yaliyo
Juu Kristo aliko,
Kristo aliko, sio ya duniani tena. Ehe.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa hiyo Kristo aliko ameketi mkono wa Mungu wa kuume.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini sasa yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, vinyago tena, fedha, kiburi, tamaa ya mwili, majivuno, kujijali, ubinafsi na kadhalika.
sio yaliyo katika nchi,
Hayo ni ya chini, hatuyafikirii tena hayo.
kwa maana mlikufa
Kwa maana mlikufa, tumesikia nabii anavyozungumza,
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
na uhai wetu baada ya kufa unafichwa katika Mungu kwa Kristo Yesu.
Kristo atakapofunuliwa,
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu,
aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Kristo anapofunuliwa ndipo na sisi tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hiyo kama hajafunuliwa, kwa maana ya kuwa hatujafufuka pamoja naye, hatujafa kwa mambo ya kimwili, maana yake uhai wa Kristo hauwezi ukaingia, kwa maana tunaishi kwa vitu vilivyokufa. Chochote kile ambacho hakina budi kuishi tena lazima kife. Kwa hiyo tunatakiwa kufa kwa utu wetu wa kwanza. Vinyago vya mioyoni, hivyo vinyago au sanamu za moyoni hazina budi kufa. Haleluya!
Amen.
Tumaini pekee tulilo nalo ambalo limebakia kwa watu wanaoishi ulimwenguni ni neno la Mungu na uponyaji wa kweli na wa hakika ambao utaupata kwa imani, unapatikana kwa Mungu kwa imani, na furaha na faraja pekee alionao mwamini kwamba imebaki tu kanisani. Sehemu nyingine yoyote huwezi ukapata faraja na amani na furaha, hilo utaipata nyumbani mwa Bwana. Ndio maana Daudi alisema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Baba yetu aliye mbinguni, namba 29, tenzi za Roho. Tunapokwenda kuimba tuimbe katika Roho. Baba yetu aliye mbinguni, namba 29, vitabu hivi vya tenzi za Roho.